Baada ya kuondoka kwa Sir Alex Ferguson, katika historia ya soka, klabu ya Manchester United imekuwa moja ya klabu kubwa zaidi duniani. Utawala wa Sir Alex Ferguson ambao ulidumu kuanzia mwaka 1986 hadi 2013 ulileta mafanikio makubwa ikijumuisha mataji 13 ya Ligi Kuu ya England, Ligi ya Mabingwa Ulaya mara mbili na mataji mengine kadhaa. Hata hivyo, tangu Ferguson alipostaafu mwaka 2013, Manchester United imepoteza mwelekeo na heshima iliyokuwa nayo, ikishindwa kushinda Ligi Kuu ya England tena. Hii ni safari ya kutafakari jinsi Ferguson alivyogeuza klabu hiyo kuwa tishio na changamoto zilizofuata baada ya kuondoka kwake. Sir Alex Ferguson alipoanza kuiongoza Manchester United mwaka 1986, klabu ilikuwa katika hali mbaya. Mojawapo ya kauli maarufu za Ferguson ni kuwa alihitaji kuipindua Liverpool kutoka kileleni, ambayo wakati huo ilikuwa klabu yenye mafanikio zaidi nchini England. Ferguson alijenga mfumo wa timu wenye misingi imara kupitia: moja, maendeleo ya wachezaji vijana. Akiwa na Class of 92, wachezaji kama Ryan Giggs, Paul Scholes, David Beckham na Gary Neville, Ferguson alifanikiwa kujenga kizazi kipya cha wachezaji wenye vipaji vikubwa. Mbili, uongozi madhubuti. Alikuwa na uwezo wa kudhibiti vyumba vya kubadilishia nguo hata kwa wachezaji wenye majina makubwa kama Eric Cantona, Roy Keane na Cristiano Ronaldo. Tatu, mkakati wa kusajili. Ferguson alijua ni wapi pa kuimarisha timu. Alisajili wachezaji muhimu kama Eric Cantona, Ruud van Nistelrooy, Nemanja Vidic na Wayne Rooney ambao walibadilisha kabisa hali ya timu. Nne, mbinu za ushindi. Mstari wa mbinu zake za kipekee za mchezo zilimfanya aweze kushindana na timu kubwa barani Ulaya, akileta mataji muhimu kama lile la Ligi ya Mabingwa mwaka 1999 na 2008. Kwa miaka 27, Ferguson alijenga mfumo ambao ulileta mafanikio ya kudumu na utawala wa muda mrefu. Baada ya Ferguson kustaafu mwaka 2013, klabu ilikumbana na changamoto kubwa za kimfumo na kiufundi. Wafuatayo ni baadhi ya sababu kuu zilizochangia kushuka kwa kiwango cha Manchester United. Moja, ukosefu wa mwelekeo wa uongozi. Kustaafu kwa Ferguson na kiongozi wa zamani wa klabu David Gill kuliacha pengo kubwa la kiutawala. Wakati Ferguson alikuwa na uelewa wa ndani wa klabu, viongozi waliofuata walionekana kushindwa kuweka mwelekeo wa kudumu. Kiongozi mpya Ed Woodward alishindwa kulinganisha mafanikio ya Gill hasa katika kusajili wachezaji sahihi. Mbili, mabadiliko ya makocha. Klabu imebadilisha makocha mara kadhaa tangu Ferguson alipoondoka. David Moyes 2013 2014 alishindwa kuendana na matarajio makubwa ya klabu akiishia nafasi ya saba. Licha ya kushinda kombe la FA, alishindwa kuleta mpira wa kuvutia na ubingwa wa ligi. Jose Mourinho 2016 2018 alishinda Europa League na kombe la ligi, lakini uhusiano wake mbaya na wachezaji ulisababisha kufukuzwa. Alionyesha matumaini, lakini hakufanikisha ubingwa wote mkubwa. Erik ten Hag. Tatu, ukosefu wa mfumo wa kiufundi. Mstari wa baada ya Ferguson, klabu haikuweza kuendeleza mfumo wa mafanikio aliyouacha. Uwekezaji wa mabilioni ya pauni kwenye wachezaji kama Paul Pogba, Angel Di Maria na Romelu Lukaku haukuleta matokeo yaliyotarajiwa. Pia ukosefu wa mkurugenzi wa soka kwa miaka mingi ulisababisha usajili wa wachezaji bila mpango wa muda mrefu. Nne, ushindani mkubwa wa ligi kuu. Katika kipindi hiki, wapinzani wa Manchester United waliongezeka nguvu. Manchester City chini ya Pep Guardiola, City imekuwa timu bora zaidi nchini England ikishinda mataji kadhaa ya ligi. Liverpool, Jurgen Klopp amefanikisha ubingwa wa Ligi ya Mabingwa na Ligi Kuu baada ya miaka 30 ya kusubiri. Chelsea na Arsenal wameendeleza ushindani mkali. Tano, changamoto za kisaikolojia kwa wachezaji. Presha ya kuishi chini ya kivuli cha Ferguson imeonekana kuwa mzigo mzito. Kukosekana kwa mshindi halisi wa ubingwa wa ligi kwa zaidi ya miaka 10 kumeathiri pia morali timu. Kuto kufanya vizuri kwa Manchester United tangu kustaafu kwa Sir Alex Ferguson kunatokana na sababu mbalimbali, kuanzia ukosefu wa mwelekeo wa kiutawala, mabadiliko ya makocha, usajili wa wachezaji bila mpango na ushindani mkali wa ligi. Hata hivyo, historia inaonyesha kuwa timu kubwa kama Manchester United zinaweza kuamka tena. Changamoto ni kama klabu itaweza kujifunza kutoka kwenye makosa yake na kurudi kuwa tishio kama ilivyokuwa chini ya utawala wa Ferguson. Muda pekee ndio utaonyesha kama klabu itafikia mafanikio hayo tena.
Five FA Cups, four League Cups, 10 Charity Community Shields, one European Cup Winners' Cup, one European Super Cup, two Champions League titles, Intercontinental Cup, one FIFA Club World Cup, and